Kwa jina naitwa Mkana Mohamed Mkana, mkuu wa kitengo cha usimamizi wa taka na usafi wa mazingira Manispaa ya Temeke. Lakini kwa siku ya leo ninamwakilisha mkurugenzi wetu wa Manispaa ya Temeke, ndugu Eliuluma Mabelia. Kwa maana ya swali lako ni sahihi. Wenzetu wa Mazingira Plus wameiona hiyo katika swala zima la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Waliona ni vema basi wakaanzia na maeneo ya shule ambapo kwa wanafunzi ndio walimu wakuu katika taasisi zetu sambamba na kule kwenye kaya tunapoishi. Endapo utamfundisha vema swala hili la uhifadhi wa mazingira mwanafunzi, nadhani yeye ndiye atakayefikisha ujumbe kwa usahihi kule nyumbani kwa wakazi. Na swala zima la udhibiti wa taka ni swala muhimu katika swala la mabadiliko ya tabia nchi. Maana tumeona jamii yetu huwa ina tabia ya kuchoma taka. Sasa kupitia kuchoma taka, maana yake unazalisha moshi. Kama unazalisha moshi, maana yake unazalisha kiwango kikubwa cha carbon, hali ambayo inaenda kuathiri anga yetu na kusababisha miale ya jua kupenya moja kwa moja ardhini. Miale hii ya jua ina madhara makubwa kwa jamii na viumbe hai. Sambamba, madhara ya uchomaji wa moshi pia ina madhara makubwa kwa viumbe hai ikiwemo magonjwa mbalimbali pamoja na saratani. Halikadhalika swala la utupaji ovyo wa taka. Taka huwa linasababisha uzalishaji wa wadudu mbalimbali wa magonjwa akiwepo mbu na wengineo. Pia husababisha uzalishaji wa magonjwa ya kuambukiza ikiwepo kipindupindu. Sasa swala zima la udhibiti wa taka linapelekea kuimarisha afya ya mazingira, afya ya viumbe hai pamoja na jamii. Hii kwa pamoja itaenda kujibu swala zima la udhibiti na kupambana na tabia ya nchi katika mabadiliko.
Kwa jina ninaitwa Edson Ruben Michael, ni balozi wa mazingira Manispaa ya Temeke kupitia TCCI na Mazingira Plus, nikitokea shule ya sekondari Kibasila. Nina furaha kwa zoezi ambalo limefanyika siku hii ya leo, ikiwa ni uzinduzi wa mradi wa taka sifuri ambao umeanzia hapa Kibasila sasa, jambo ambalo limesaidia sana kwa kiasi kikubwa kwa hapa shuleni kuweza kubadilisha mitazamo ya wanafunzi, walimu na wanajamii wote wa Kibasila, na hatimaye kama mnavyoona, mnavyoshuhudia kwamba Kibasila yetu imebadilika. Ninachokiamini kwamba kwa namna ambavyo imefanyika na wanafunzi waliopata elimu, kila mmoja anatoka katika familia moja, na kulingana na hilo basi ni moja kwa moja kwamba kila mtu akienda, kila mwanafunzi aliyepata hii elimu akienda kuitumia huko nyumbani, inaweza ikabadilisha mtazamo wa wazazi wetu na kuifanya jamii kuwa bora zaidi. Hivyo kwa ombi ambalo naweza nikalitoa kwa wadau wote wa mazingira, lakini si wadau tu, pamoja na wanajamii wote, kwamba ni wakati sasa wa kubadilika. Kama tunavyoona kwa sasa, swala kubwa ambalo limekuwa ni mtambuka katika jamii yetu kwa sasa ni swala zima la mabadiliko ya tabia nchi na ongezeko la joto. Yote haya tukiangalia zaidi hasa kwa jiji letu la Dar es Salaam, ni swala tu la kubadilisha akili, kwa sababu mwanzoni nadhani tulikuwa na utamaduni ambao pengine watu wote walikuwa wanahisi kwamba utaratibu wa utunzaji wa mazingira ni jukumu tu la watu fulani, aidha ni jukumu la serikali. Lakini kwa hiki ambacho Mazingira Plus na TCCI wamekionyesha ni kuonyesha kwamba kumbe swala sasa la utunzaji wa mazingira sio swala la serikali ama si swala la kikundi fulani cha watu, bali hili swala linaweza sasa kuingia katika jamii, kwamba kila mtu akashiriki kwa umri wowote, rika lolote, kwamba wazee hata vijana. Lakini kitu ambacho ni cha msingi zaidi ambacho ningependa pengine kingekuwa bora zaidi ni kuona ya kwamba jamii itoe mchango mkubwa kuwekeza kwa kizazi cha chini, nikionyesha kwamba tangu kwenye utoto hatimaye hadi kufikia level ya utu uzima, kwamba kama mtoto atazaliwa sasa akakulia katika jamii ambayo inathamini Na kutunza mazingira na kuziona fursa zilizo katika na kuona matatizo ambayo katika jamii yetu iwe ni fursa kwake, basi moja kwa moja naamini ya kwamba badala ya miaka kadhaa mbele huko kushuhudia machafuko makubwa ama adhabu kubwa zinazoweza kuikumba dunia yetu kulingana na uchafuzi wa mazingira, tunaweza tukashuhudia faida kubwa sana ambazo zinaweza na fursa nyingi ambazo kizazi na taifa letu linaweza likapata kulingana na namna ambavyo jamii imekuwa ikiishi. Kwa sababu kwa sasa nadhani kwa kizazi ambacho kipo kwamba watu wazima inaweza ikawa ni ngumu kidogo kuanza kusema kwamba tutunze, kwamba wao waanze kurekebisha, lakini kama watawekeza kwa watoto, watoto hawa naamini kwamba kwa ni sisi sasa tunaweza tukatoka chini tukiwa na msingi mzuri, na tunapoendelea kukua moja kwa moja swala la uchafuzi wa mazingira nadhani kwa Tanzania na hata nchi nyingine kama watachukua hili litakuwa ni swala la historia. Kwa hiyo nishukuru sana na taasisi ya TCCI na Mazingira Plus pamoja na wadhamini wa NABU International, lakini na serikali kwa ujumla kwa namna ambavyo wamefanya. Lakini cha zaidi zaidi ni kuomba kwamba kama inawezekana basi mradi huu uenezwe kwa shule nyingine Katemeke, nje Dar es Salaam na nje ya mikoa ya Dar es Salaam. Na kama kuna cha kujifunza, nataka kuja kuona mfano mzuri wa mafanikio kwamba huu mradi una faida, basi karibuni Kibasila, mnaweza mkaona makubwa zaidi kulingana na mradi huu. Niwashukuru sana, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Ramadhani J Mwakae, ni mratibu wa programu ya Taka Sifuri Kibasila. Dhumuni la kuanzisha mradi huu Tanzania, haswa katika shule ya Kibasila, ni kuunga juhudi za mataifa mbalimbali. Hivi karibuni kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 12 wenzetu wamekaa vikao vya kuratibu mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na mazingira. Hivyo basi juhudi zetu tunazozifanya hapa tunaanzia kuanzia local level, kwa maana ya Tanzania, kuanzia kwenye shule. Tumeanza kwenye Kibasila, tutaenda shule nyingine ndani ya wilaya ya Temeke, tutatoka nje ya Temeke, lakini hii ni kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ni jemedari wa kwanza wa mabadiliko ya tabia nchi Tanzania, ambapo tunasapoti kabisa movement ambazo zinafanyika ndani ya Afrika na nje ya Afrika, hususan ni COP28 ambayo inaendelea na miswada na maoni mbalimbali ambayo yanashushwa kuanzia ngazi ya chini kabisa, namna gani ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo sisi kama Mazingira Plus na TCCI pamoja na wadhamini wetu wa NABU International tumeliona jambo hili ni jambo mtambuka ambalo linaanzia kuanzia kwenye level ya chini, ambapo tunawaelekeza, tunajengea uwezo wanafunzi katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, hasa katika kuishi maisha tunasema kitaalamu zero waste lifestyle. Tunaamini kuwa mfumo wetu ni 7 4 2 chuoni. Hao watu ni wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7 na kuanzia sekondari mpaka form 6. Tukiipata hili kundi tukaliandaa vizuri katika mabadiliko ya tabia nchi, hususan kuishi katika mazingira au namna ya kuishi vizuri katika mfumo wa zero waste lifestyle, wakianzia utoto, tunaamini tunatengeneza jamii ambayo ni imara, kitaalamu resilient generation. Hii resilient generation ndio tutatengeneza wa decisions makers, watoaji wa sheria, wachangiaji wa sheria mbalimbali, waamuzi, na pia tunaweza tukatengeneza akina Mama Samia Suluhu wengi, kwa sababu wao ndio wako mstari wa mbele katika mabadiliko ya tabia nchi, hususan mazingira. Hivyo tunaomba wadau tofauti tofauti ndani ya Temeke na nje ya Temeke, serikali kiujumla, taasisi tofauti tofauti kuungana mkono katika mabadiliko ya tabia nchi, hususan katika kuishi maisha ya zero waste lifestyle kuanzia level ya familia, wilaya, mkoa, nchi, hususan tunaweza tukafikia level ya global kwa maana.
Kutoka sekondari naomba tusogee hapa kupata picha.
Ni mwanafunzi wa shule ya Kibasila Sekondari. Mimi ni balozi wa Zero Waste au Mazingira Plus, naweza nikasema hivyo.
Mwalimu wa mabalozi.
Kitu ambacho ningependa kusema na jamii kuhusiana na mradi huu ambao Mazingira Plus na TCCI ambao wametuletea hapa shuleni kwetu umekuwa na faida sana sana shuleni kwetu.
Haya, wale warefu sana wasogee hapa. Haya, wengine mnaweza mkakaa. Wale wafupi sana wanaweza wakasogea kule mbele.
Lakini Mimi ningependa kuongea na jamii kama jamii.
Wengine hapa, ehe, kama pozi yetu mwanadada, karibuni pale,
Tunapoishi, kitu ambacho kimetuzunguka sana sana ni mazingira yetu.
sogeni kule, wekeni hapo kwenye bomba.
Mazingira yetu ndio ufahari wetu. Mazingira yetu yanapoharibika, sisi ndio tunaharibika. Kwa hiyo jamii ijifunze kutoka kwetu, na shule nyingine ambazo zinatutazama au wamesikia kutoka kwetu wajifunze kupitia miradi hii ambayo tumeanzisha ya taka sifuri.
Pozi zuri sana.
Taka, tunaposema taka sifuri, kwamba taka hazichomwi wala hazifukiwi, zinatenganishwa kwa ajili ya maendeleo ya kijamii.
Tunashukuru sana. Haya, wanafunzi wengine ambao hatujapigwa picha, njoni tupate picha.
Taka ni mali, taka ni pesa. Unapozungumzia habari ya taka, mfano kama maboksi tumeona hayatupi, makaratasi ya shule yanatengenezewa mboji ambayo wewe ukiuza wewe tena si maskini.
Haya, kwa haraka, wanafunzi ambao wanatamani kupigwa picha naomba wasogee hapa.
Kwa hiyo tunavyoona kwa kweli mradi huu umekuwa kwetu una faida kubwa, hasa katika shule yetu ya Kibasila.
Asante sana mgeni rasmi.
Kama mlivyoona, mmepita, bustani zinapendeza kupitia uchafu ambao watu wanautupa, wanaona kwamba hauna kitu, lakini kuna faida ndani yake. Kwa mimi napenda sana jamii kwamba wapende mazingira.
Naomba taasisi ya habari yote,
Unajua ukishayapenda mazingira yako, kuna fursa ndani ya hayo mazingira. Ajira zipo, na ajira unaweza kukaa nayo unaiona hivi, unatembea lakini unaipita. Takataka hii ni ajira kubwa sana. Tumeona machupa tunayokusanya, mwisho wa siku tunaenda tunauza, tunapata hela.
tunashukuru sana, tunakushukuru sana mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuacha majukumu mengine.
Kwa hiyo mazingira yetu kwa asilimia kubwa yana mchango muhimu sana katika maisha yetu. Kwa hiyo ninaomba jamii ijifunze kupitia shule yetu ya Kibasila na shule nyingine ambazo zinatutazama na kutuangalia, wawe mfano bora wa kutunza mazingira.
Jamani, taasisi wengine, huyu ni kaimu mkurugenzi anatupate nusu na ndio mkuu wa kitengo cha uhifadhi wa taka ngumu.
Sio unakula labda kitu chakula unatupa ovyo, hapana.
Kwa hiyo na tunaye hapa mkurugenzi wa upande wa sheria,
Hifadhi taka kwa ajili ya maisha yako na maendeleo ya Tanzania yetu kwa ujumla. Pia ningependa nitume salamu zangu za dhati kwa rais wetu Mama Samia Hassan kwa kuendelea kusisitiza kwa habari ya mazingira.
tunaye mheshimiwa mkuu wa kitengo cha utengenezwaji.
Na wadau wote wa mazingira tunawashukuru sana.
Sasa wale mlioko kwenye bomba, jamani, utengenezwaji huu hapa.
Tunaomba elimu iendelee kutolewa kwa kiasi kikubwa sana katika mashule, tena ikiwezekana kuwa kuna somo la mazingira la kupractice, yani tuna practice sio tu kwa nadharia, kwa vitendo kwamba mazingira ni ya kwetu, tunatakiwa tuyatunze na mazingira yatatutunza. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa.